Mpendwa mtazamaji wa HMG Wildlife, hawa ndio wanaitwa churukwa. Kama unavyoona hapa wamenasa kwenye mti, wanapanda hawa. Pengine labda ni kwa sababu labda ya maji labda kuzidi chumvi chumvi, lakini hapa unaona kwamba wapo kwenye mti. Tazama, hii ni pori zito kama unavyoiona, ni pori churukwa kama kawaida. Hapa itakuwa huyu labda tazama, kwa sababu una vipisi 1, 2, 3, 4. Hawa ndio churukwa. Hawa sifa yao moja ni kwamba ukimkamata mmoja ambaye ametoka kwenye maji, ukimpigia mluzi anatoka ndani ya nyumba yake. Pengine labda ni kwa sababu labda kuvutiwa na nani, mluzi mzuri, aidha hatujui, lakini HMG Wildlife inakuwa nawe kila mara. Uzuri wa Tanzania, tukienjoy nchi, mambo kadhaa, tukiwa kwenye mwamba hapa kama unavyoona hapa, jiwe ambalo limemonyoka kutoka hapa, HMG Wildlife.
Jiandaeni. Mm. Mhm. Enjoy. Mhm.
Kuzaliwa Mwafrika kwanza ni kipaji, kwa sababu unaambiwa hata Enoki mtoto wake Metusela alienda kumwambia baba yake, tazama nimezaa mtoto mweupe huyu, yupo tofauti na sisi.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Ndio.
Kwa maana ni kwamba binadamu walikuwa ni weusi.
Mm. Ndio, ndio.
Kama mtoto aliyezaa alishangawa, yani alishangawa na watoto kama yule kina Metusela, ni kwamba huyu ni mweupe, basi jifurahie kuwa na ngozi nyeusi, ngozi ya mtu mweusi, Myahudi halisi, achana na wale wazayuni feki walioko nchini Israeli. Sisi hapa tuna enjoy tukiwa ni watembezi katika moja ya mapori, tukiwa hapa na Ajimu, mtu mweusi mwingine mtafiti, mshika kamera hapo mbavu, mtu wa Ganda.
Mhm. Mm.
Tuna enjoy zaidi.
Twaganda. Mtu wa machaka.
Mwamba umemeguka, Mwenyezi Mungu kaumegua mwamba kutoka hapa.
Huo hapa unauona mwamba huo.
Ameuleta pembeni kuenjoy.
Kushoto huku ni fukweni mwa bahari unaona?
Kama kawaida sisi tunateremka.
Eh? Unaona mandhari nzima hii. Unaona mikoko hapo. Unaona eh?
Basi sisi tunateremka chao.
Eh. Wameshashuka hao. Wanajiandaa kupanda kamlima kambele hapo.
Kwa tuna enjoy uzuri.
Utakaona baada ya tukiwa tunaelekea kupanda hicho kimlima. Ndiyo bwana, ni mambo ya utalii wa ndani. Upande wa pili huku unaona miti miti hiyo. Kwa juu kule unaona kimwembe kiko kwa mbali, lakini tunapofikia karibu pale tutaweza kuona kwa uhalisia wote.